Mheshimiwa Jematia. Watu wa Baringo, habari zenu? Bwana asifiwe. Ekra kuji kiproi. Ekra kuji kiproi. Okay, mata. Mata nabo. Na he, nimewakilisha huko. Asanteni. Kwa majina naitwa Cecilia Asinyen Ngitit Ishu Natemo Ashua Shuabet. Hiyo majina inajulikana huko nyumbani yote. Mimi nashukuru Mungu kuwa hapa siku ya leo. Sitaki kuongea uongo, ni mara yangu ya kwanza kukuja hapa. Ni mara yangu ya kwanza kugusa maji ya Lake Victoria, Lake Baringo. Si mnajua hata sisi tuko na lake. Sisi tuko na the only desert lake in the world, Lake Turkana. Yaani ile lake yenye haina outlet, iko na inlets peke yake. Samaki ya kwetu ni tamu na haturingi. Aya, na mafuta na mifugo. Asanteni sana. Sisi tumekuja hapa kumsindikisha Mheshimiwa Jematia. Iwapo kuna mtu hapa Baringo mwenye hana habari ya Jematia, jua kuanzia leo Jematia vile mnamuita hapa Simba Jike, hata na sisi kule bungeni tunamuita Simba Jike. Wakati wa insecurity, Jematia na mimi, DJ, hebu acha hiyo mchezo.
Wewe DJ bwana. Huyu mrembo yote.
Wakati wa ukosefu wa usalama katika bonde la Ufa, Jematia na mimi huwa tuna meet, tuna caucus, kwa sababu sisi ndio wamama.
Yes.
Unajua wakati wa vita watu wenye wanaumia ni mama na mtoto. Jematia tunakaa naye kando, tukileta motion ya mambo ya security tuna discuss pamoja, na anaongea mambo ya Baringo kwamba huku watu wanauawa, huku kuna mabunduki za haramu, na pia mimi naongea the same kuhusu kule kwetu. Kwa hivyo sisi kama wamama wa bonde la Ufa, sisi tunahubiri amani tukiwa bungeni. Mimi mwenye natoka Turkana, sisi tunapigana na watu kutoka nchi zote. Watu wa Ethiopia wanatupiga, South Sudan wanatupiga, Uganda wanatupiga, lakini siku hizi tangu uongozi wetu ingie, tumeweka amani kule, na mpaka rais wetu ameappoint Mheshimiwa Munyes kuwa special envoy ya Ateke region. Saa hizi hakuna vita side ya Ethiopia, hakuna vita side ya South Sudan pamoja na Uganda. Saa hizi wenye wanatupiga kidogo ni hao watu wa Ethiopia wako baharini, wanaitwa Marile. Wanaua watu wanatumbukiza hapo kwa maji. Lakini hata hawa tunawatembelea kidogo itaisha. Kwa hivyo sisi tunashukuru kuwa hapa Baringo siku ya leo. Tunaomba nyinyi wakazi wa Baringo mshikilie Mama Jematia. Na nataka nione kwa ishara ya mikono. Tafadhali kama uko na Jematia, nataka nione mkono wako pale. Pale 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 pale. Unaweka hivi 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 hivi. Hivi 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 hivi. Ona kwetu Turkana, wacha nikwambie. Wakati wa Kibaki tulikuwa tunapiga opposition. Wakati wa Uhuru na Ruto tulikuwa tunapiga opposition. Juzi wakati Ruto anaingia walipiga opposition. Hii siku yenye tunaenda 2027, my friend, nataka nikwambie kura ya Waturkana, unikumbuke nikiongea hapa leo. Kura ya Waturkana tutampigia Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Sababu ni hili. Kitambo sisi Waturkana tulikuwa tumebaguliwa Kenya hii. Ilikuwa Mturkana akitoka Lodwar anakuambia naelekea Kenya. Kwa sababu huku ndo tutaona lami, huku ndo tutaona magari mrefu mrefu, huko kwetu tunatembea miguu, hakuna lami, hakuna nini. Lakini tangu Rais Ruto aingie katika ushukani, Turkana saizi ukienda ni lami nywe mpaka Lokichoggio kwa boda. Lami. Makofi kwa rais wetu. Saizi Waturkana wamejumuishwa kwa vyeo mbalimbali katika hii serikali. Kwanza ya juzi yenye inatufurahisha zaidi ni hii ya kufanya tukue referee wa mpira inayokuja 2027. My friend, na Mturkana ndiye atahesabu kura. Kama mjajua hesabu, hesabu itapigwa 2027, inapigwa kutoka desert, the origin of humankind. Huko ndio hesabu ilianzia na kila kitu. Na hesabu itasema kwamba William Samoei Ruto term ni ngapi? Term ni ngapi? Mtu mwenye anakumbuka wenye hawakumbukwi, mtu mwenye anakumbuka wamama Mtu mwenye anakumbuka wale, yani zile kabila za chini, na ndio sababu anapigwa vita kule. Basi sisi watu wa Rift Valley walisema saa zile, hata tunajua kwetu manyumbani, wakati unagawa chakula, si unagawia mtoto wako kwanza, alafu ashare na mtoto wa jirani akitaka kushare. Sasa nyinyi, kwani tumepotokwa? Wakati Ruto anafaa tumpe 100% kutoka hapa nyumbani, tunaanza kufanya mchezo. Inawezekana? Inawezekana? Haiwezekani. A madman is born of a mother. Ni wetu, hata kama ni mad ni wetu, hata kama ni mzuri ni wetu, na tutamshikilia mpaka amalize tamu yake ngapi? 2. Sisi wafugaji, wakati tunachoma mbuzi, unachoma mbuzi upande moja, alafu unapendua, si ndio hivi? Aya, mbuzi zetu ziko na matiti ngapi? Hata mama ako na matiti ngapi? Na si hata wazee wako na balls mbili. Ni mbili. Ni mbili. Ruto amenyonya titi moja. Amenyonya ngapi? Amenyonya ngapi saa hii? Imebaki ile kubwa ya pili ambaye ni second term. Hakuna mtu atamkataza. Kwanza hiyo anatakana anyonye bila kelele. Sawa sawa. Kabisa. Leo ati siku ya Sabasaba, sijui tunakumbuka, yani watu wa maandamano mumekosa kitu ya kufanya. Wakati tuko hapa tunajenga nchi, tuko hapa kwa joto saa hizi kwa sababu ya kujenga hawa mama na groups ya vijana. Ati kuna mtu anaita mtoto wa maskini akuje apange line hapo kwa barabara apigwe risasi na polisi. Na watoto wao wako kule ng'ambo, watoto wao wako kule US, hakuna mtoto wake hapo maandamano. Tunakubaliana na hiyo wa Kenya? Nchi hii tumejenga miaka mingi na tutaharibu kwa siku moja. Basi kwa sababu makabila zenye ziko Kenya ni kabila nyingi, hatuwezi kubali Kenya iharibiwe na tamaa ya mtu mmoja. Hatuwezi kubali. Sasa full network, unajua saa zile vile tuliambiwa kuna two islands hapa, kuna Love Island na kuna the Devil's Island. Na mimi najua hiyo Devil's Island ilitajiwa hiyo jina kwa sababu lazima kuna kitu kibaya ilifanyika huko, si ndio? Sasa wale watu wenye wanatakia nchi yetu mabaya, wale watu wanatakia Kenya ichomeke, nataka waangalie CNN, nataka waangalie Al Jazeera, nataka waangalie BBC, muone vile dunia huko nje inachomeka, muone vile watu hawalali, wamama na watoto wako kwa street wanapigana mabomu na kila kitu. Unataka sisi tufanye namna gani? My friend, sisi Turkana tunaishi na wakimbizi. Sisi tunaishi na wakimbizi kutoka Uganda, kutoka Sudan, kutoka Rwanda na kila mahali. Maisha wanayoishi tafadhali hautapenda. Wakikueleza unaweza lia kuanzia jioni mpaka usiku. Wanakuambia hata hajui mama yake ako wapi. Mtoto anapatikana ananyonya mama yake na alishakufa kitambo. Hiyo ndio maneno mnataka kutuletea Kenya hii. Sisi kama wamama wa Kenya tutasimama kwenye mwanya na hatutakubali kamwe Kenya yenye tumejenga kwa miaka mingi iharibiwe na tamaa ya mtu mmoja. Hatuwezi kubali. Na ndio sababu Inua Mama Wezesha Jamii, tutatembea kwa kila kona ya Kenya hii tukihubiri amani. Mwisho kabisa ndio niende niketi. Nimeambiwa hapa kuna hii mambo ya kuharibu network ya watoto wasichana. Hiyo maneno iko hapa? Maneno ya FGM iko hapa? Mambo ya FGM ni maneno yalipitwa na wakati. Tafadhali wachia mtoto mwili wake vile aliumbwa na Mungu. Ukienda nchi jirani hapa Uganda, Uganda kwanza utapata mtoto msichana hakuna mtu anagusa. Kwanza anasaidiwa ndio ikuwe mrefu zaidi. Alafu nyinyi hapa ati mnaharibu hiyo booster ya network ndio huyu mtoto asiweze kufurahia maisha yake ya ndoa aje. Wacha yeye tafadhali. Sisi huko kwetu Turkana hatusumbui watu, hata watoto wavulana tunaachia na yao, hata wasichana tunaacha na yao.